Ibana, nize kila mitamboni na hii hapa nijifunze mixing. Kama kawaida yetu sisi ndio kina sisi tunakaa tunawaza namna gani vitu vikali vinakufikia mjengoni. Na moja kitu kikali, hiki hapa nacho ni kitu kikali. Leo nataka nifanye kitu hapa alafu kuna mtu aenjoy, ajilambe, Aenjoy yani afurahie maisha kudadeki. Yani tunawasha, tunalala hadi tunaamka, goma linatembea tu kama nilivyokusha kuambia. Kuna producer alicomment pale chini akadhania labda nimesahau comment yake. Hapana, sikusahau comment yake kusema ni mbanano na kadhalika. Alafu pia tulikuwa kwenye mambo ya Pasaka nini, sisi Wakristo tuna kula Pasaka, tuna enjoy, tunajilamba pia. Kwa hiyo leo bila kupoteza wakati nimekuja kwako wewe ambaye ulitaka kujifunza jinsi ya kupiga biti ya singeli. Wazee wa singeli, wazee wa inama inama, wazee wa namna hiyo. Kikubwa ni nini? Kikubwa tuelewe hiki kinachokupatia, ukiongeza na kwa fulani, ukaongeza na kwa fulani, ukaongeza na akili zako ambazo umezaliwa nazo na mama yako tumboni, zile 50 zinaweza zikakusaidia kupata kitu kikali kabisa. Unajua kwenye mziki hatuangalii kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Tunachoangalia ni kwamba ni nani na katoa kitu kikali. Je, kwamba kitu ni kikali? Yaani tuangalie kwamba ni fulani kafanya huo mziki, hapana. Katoa kitu kikali. Jamani, kitu ni kikali. Sio unatoa uyoga alafu unang'ang'aniza uwe nyama eti kisa unafanana. Wewe acha hizo mambo. Sasa hapa jambo la kwanza kabisa, ili upige biti ya singeli, tempo yako inatakiwa angalau ianze kusomea 150. Tempo ya singeli, yani ili watu sasa wakainame iname vizuri, wafanye nini, wafanye nini. Tempo yako inatakiwa isome 150. Sijui unanielewa? Nadhani naeleweka. Naongea na wewe unaitazama hii video muda huu, ndio naongea na wewe kwamba tempo yako iwe 150, lakini vizuri zaidi weka 160 kama mimi hapo. Mimi hapo nimeshatupia zangu 160 hapa. Alafu kitu kingine, kama haujui kutengeneza sample hapa, ni hapa haujui kutengeneza sample, na nikisema nitengeneze hapa sample hii video paka mtachoka. Yaani paka mtachoka mseme jamani, ni hatari. Sasa hapa kama hujui kutengeneza sample, swala la msingi unatakiwa uwe nazo sample. Kama mimi hizi hapa sample ambazo zinahusiana na singeli. Kwa mfano hapa tukigusa hii, we, unaona kitu kama hicho, unaona? Unaona hizi? Unaona hizi? Hizi ni sample ambazo zinakusaidia. Mabreak haya hapa, we, mabezi haya hapa. Unaona hizo ni bezi, vibati hivi hapa, vingoma ngoma. Kwa hiyo ukiwa na hizi sample zinakusaidia kufanya mziki wako kuwa, yani unakuwa na mziki mzuri alafu hujatumia nguvu sana. Hautumii nguvu kubwa eti ndio upate kitu kikali. Kwa mfano mimi nimetumia, kuna sample hii hapa ambayo naitumia sasa hivi hapa kukufundishia wewe. Nadhani ni hii. Hii sample yangu, hii sample ngoja niongeze hapa sauti kidogo. Hii sample yangu nimeichukua nikaiweka hapa. Ndio hii hapa nimeichukua nimeiweka hapa, hii hapa. Unaiona? Yaani imekimbia speed inang'ang'ana kwa wanangu twende. Shikilia dera. Inang'ang'aniza, yani inakimbiza bara. Ni hatari sana. Kwa hiyo hapa tupige sasa kodi. Tunapiga kodi, nimemaliza. Hivi ni vibati nimeshamaliza hapo. Yaani sample imeshanisaidia kutengeneza vibati. Kwa hiyo sitengenezi tena, au ngoja nizime ili isiwe na kuchanganya, nizime tu hivyo, alafu tutembee kavu. Tunapiga sasa kodi za singeli. Kodi za singeli hapa. Kodi za singeli. Aya, ngoja tuweke tu hii alafu tutabadilishia. Piga kodi ya singeli hapa ni. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Yaani singeli na rumba kama vile waga ni mtu na rafiki yake. Kodi zake waga zinaenda vile vile. Yaani Singeli ukiipunguza kabisa speed, ukaipunguza kabisa speed ikafika hata ikaanzia 70 pale, yani inakuwa rumba kabisa, yani inaanza kucheza kabisa ndi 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 ndi, inakubali kabisa. Alafu ile ile rumba wewe jaribia tu uikimbize kabisa, hata uchore kodi za rumba alafu uzikimbize kabisa ziwe tempo hata 160 hiyo unakuja kupata kama vile ni singeli. Kwa hiyo tutapanga, hatuna nanili, yani hatupigi mwimbaji hapa, hamna, hapa napiga tu. Si unaona hii, kuja nivute, unaona hii. Kwa hiyo hapa inajibu. Kwa hiyo hapa inajibu. Hebu tuone, tupange nzie, tubadilishe hii, haijanikosha, haijanikosha. Hebu imetoka nje. Hey. Unaona vitu kama hivyo. Sasa vitu kama hivyo hapo. Sasa tubadilishe sasa hii purity tubadilishe leo, tuweke hata Nexus. Tutumie sasa hata Nexus na lenyewe. Sasa Nexus hatujui. Tunatumia na Nexus leo, tutumie piano za Nexus hizi. Ngoja tutafute piano ambayo inalia vizuri. Tutafute piano ambayo inapiga. We. Hebu tushushe chini kidogo. Atupandishe. Sasa tukishafanya hivyo hapo tumeshapiga kodi. Tuclone hii Nexus. Alafu zeni tukisha clone Nexus na wewe tuwai, basi tunawahi tu fast. Tuje kwenye gitaa. Njoo hapa kwenye gitaa. Zeni tafuta mute guitar. Hebu tujaribie namba 2. Unaisikia lakini inavolia. Unaiona inavolia. Sasa hii tutengeneze kimelody sasa. Yaani hapa tutengeneze sasa melody moja ambayo sasa ndio itaimba, yani iende inaimba sasa na mwimbaji atakayepita hapa. Haya, kuja nicharaze sasa tuone. Wewe yako ni kutumbua tu macho, utaona miujiza. Ngoja nikicharaze alafu tunakisikia sasa.
Unasikia hiyo sasa? Yaani hii ni mimi nimefanya ili wewe uelewe. Yaani hiki sio kwamba mimi nimefanya, yaani nafanya wewe uelewe. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uendelee kuperform na kuperform na kuperform na kuperform ili wakati mwingine uje ufanye kitu kizuri zaidi. Kwa mimi hapa nakuonyesha njia uenjoy, ujilambe. Mudi Muzungu jamani, unanimaliza unanikosha. Acha pombe wewe. Unaona? Hii hapa unaifanya hii. Na nimefanya hivi ili wewe upate mwanga, ili wewe ujue ni namna gani ambavyo unaweza ukapiga singeli yako. Unaona kama hapa, eh? We tunakwambia Mudi Muzungu, acha pombe we. Haya twende twende tena twende. Sasa tufungue sana ile, tufungue sasa na ile sample sasa, vilie vyote jumla na sample vitaliaje? Cheki we, tunakwambia acha kunena, watoto wa mama Amuna wananikosha mijamani, ninashinda hata kuhema jamani, huyu mama Mina. Wewe twende angu twende kilia tena ai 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 we wewe wewe wewe, si unaona? Umeona? Yaani nimepiga hii rupu, nimepiga kodi, nimejazia na hichi kigitaa hiki, lakini kazi ndio hii hapo. Si unaona? Yaani unakuwa umetisha kinoma noma. Sasa hapa unaweza ukaendelea tu kuongeza sasa. Labda umeshapanga zako, labda tufanye kwa mfano sasa. Mpanga hapa sasa. Mpaka hata hapo. Unataka upige chako sasa hata kizaga fulani. Unaweza ukapiga hata hapa kizaga fulani sasa. Ni wewe tu sasa hapo. Kikubwa ni upate vibe la singeli. Napo kikubwa tunatafuta vibe la singeli, mtu alipate vibe la singeli jamani. I enjoy na vibe la singeli. Sasa hapa kwa contact hapa, bonyeza hapa, then njoo hapo kwenye saxophone, tumia tai ya mwanzo tu hii. Ngoja nipige kwa kitu fulani hapa alafu tuone. Sasa hapo unaona hiki ambacho nimekiongezea hapa ni kilete kinamna fulani, yani kila dolandu fulani, yani upate kitu fulani. Sikia sasa, hebu. Wewe acha ulevi mwenzangu, Yesu anakupenda, Acha kulewa we mama, ukilewa upendezi. Acha wizi masela, njoni kwa Yesu anaweza. Acheni kudanga danga, njooni huku mulewe. Aitende aitende. I say. Ah. Jamani, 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 jamani. Basi hapo unakuwa umepata msingi wa biti ya singeli. Kikubwa kuwa na hizi loop, zeni tengeneza kodi yako. Unaona kama hapa nikiseparate, eh? Ngoja ni separate. Hakuna la maana tulilofanya hapa, ni ujuaji tu. Hakuna la maana tulilofanya hapa, ni ujuaji tu. Si unaviona vitu hivi hapa vitatu. Vitatu tu. Na hii contact, si save hii mark inafundisha tu. Ngoja nipunguzie na hii contact kidogo tu mpaka hapo. Hamna la maana. Ngoja ikilia hii ni hii hapa. Basi. Kodi yetu si hapa. Ngoja niizime hii. Si unaona kodi ndio hiyo. Haya. Tukapiga gitaa si la hapa. Si ndio hilo? Tukaongezea na haka si haka hapa ka saxophone. Sasa hapo utashindwa nini? Ukiongezea sasa na wewe ya kuzaliwa. Yaani unakuwa umefanya kazi yani kubwa sana, alafu kirahisi sana like that. Kama unavyoona. Sasa naitwa Obedi Zekila na hapa nijifunza mixing. Sitachoka na siwezi kuchoka. Wewe ambaye unapenda kujifunza, comment kitu chochote hapo kwa sababu unanitia moyo sana unapo comment. Tukutane kwenye video zangu zingine. Kama hujafanya swala kusubscribe, subscribe hapo, kisha tutembee, like, alafu ukiona ni vyema share video hii hata kwa wengine na wao wajifunze. Niite Obedi Zekila na hapa ndio Bukoli Geita, tunazidi kuchana mawimbi. Karibu sana, tunakukaribisha wewe ambaye utakuwa hauna hizi sample ni 0755 29 10 47. Bye bye.